Yo, nakuja hivi. Mvua zikinya mabata waogelea, wakipita kuku waona choyo, waanza kuyanya ya maji wayachafua. Aha. Kumbe hapa ndipo pale wakasema kuwa anye kuku tu akinya bata kankara. Lakini ya unga hii.
Oha. Naona kunkaa kushwari kahuna habari.
Ah, wajua hapa natunga vitu vyangu hapa, si wajua tena nina ndoto za kuwa msanii mbuma hapa nchini.
Kwenye wasanii nayo hesabu kama msanii. Baada ya kutoka kwenda ukatafuta kijio tukaja tukapika tukala, wewe kunkaa kitako kunchaganua maguu hapo aninginiza maguu huna habari.
Ah. Mbona hata wasanii wa buma wanaanzia huku huku? Na mimi tatoka tu.
Utatoka saa ngapi? Utatoka saa ngapi? Mimi nataka utoke hivi sasa. Usiniambie utatoka. Mimi maneno hayo sio usiniambie.
Lakini hivyo mfanyavyo sivyo. Wanawake wa saizi mwanzo ukimfuata atakwambia mimi kwa shida na raha. Lakini kikikosekana kijio siku moja tu ya wazo hali.
Ha, kama mtu hapata kijio ataka kulani.
Ah. Basi, ngoja nimalize vitu vyangu. Wakipita kuku waona choyo. Ndoa hazidumu kwa sababu ya kijio. Mienda huku ela ndiye mwiziwo.
Na nyimbo zenyewe ndio hizo.
Haya, wazifanya ndo.
Usitafute kazi ukafanya tu.
Na tena hija ipata mwanamke mwenye pesa zina kuacha.
Wacherewa, naona wacherewa tu mie.
Usije niapiza tu.
Ukiachwa wewe tu.
Mashaka kweli. Mtu baada ya kunisapoti, ukishapata maisha mazuri aje yale bata. Enda kutia mimi. Haya maneno ndio yanomwapiza. Eho. Haya vipi?
Safi.
Ah, naona kunsuarika hapa. Eh bwana, wajua huku beti tayari. Nimeshakamilisha.
Na mi cross nshaipata.
Kurosi. Una eh? Hazitu kurosi hivyo.
Haya, itwa vipi?
Yaitwa chorus.
Chorasi.
Wewe si tayari?
Tayari.
Hebu imba kidogo nisikie.
Ah, mie. Mambo kwangu ni mafyoro, Saidi naitwa Goro, kwa demu wangu migogoro, mwenzenu na baki doro.
Ah! Hiyo yaweza unga, tukimpa producer atatufahamisha vizuri. Lakini mimi naona tuachane na hilo. Kwa sababu hivi unavyoniona mie, mke wangu anikatisha tamaa
Kwa nini?
kwenye hili swala la kuimba. Kwa sababu akiniambia wewe producer akikuangalia hivyo ulivyovaa tu, jinsi ulivyo tu basi moja kwa moja hamuna kitu.
Utachafua kitingwa.
Wauliza. Ah, huyu naye. Lakini ukiangalia ni kweli, kwa sababu ukiacha hiyo pesa ya kumpa producer kule studio, kijio sinakio.
We tatizo lako kuna wa mapema.
Ah, sio mapema. Yule mwanamke ni shawishi yule. Eniachisha sukuli.
E, kuachisha skuli au emwachisha?
Ah, sema achisha mie kwa sababu ndio matatizo yaliyopo usie. Mtu ukimwambia mwanamke ndiye mwenye makosa hakuelewi. Wakati wafanya makosa wao twabagi wasie. Lakini haya tu. Sasa tuachane na hayo. Cha kufanya tupate mpango wenye spidi ya haraka kwenye kupata pesa, ili niokoe usingizi wangu, maana mie leo nyumbani mambo hajakaa vizuri kwenye mdomo service menu hapa.
Eh? Hapa mipango ndo pakevo. Hafikiri hivyo kuitwa Goro mipango, najipa tu hilo jina. Mipango hapa sifikiri haraka.
Kamwe
Ehe, natoa tu kichwani. Waona kichwa ilivyo kubwa hii.
nakujua.
Kwa hiyo mfuata huku.
Nikufuate.
Ehe.
Sasa bishi tukifanikiwa hili basi nakwambia kuna nyimbo yasema ile ndizi ile ndizi iliyongomba ule nikiita itiki kazi kunichunza bure nangoja jua lizame nikaibe nikaile mie. Wewe
Ah, wewe kwa hatari.
usanii raha we. Subiri hapo nitapata wapi? Ya ni hatari.
Nakwambia ni nzito, afika kilo 15 huyu.
Ah, kilo 15 wapi? Hapungui 60 huyo.
Maana huyu kanona tofauti na ule tuliongawa na kiswabi. Sasa Goro, tumchinje wapi huyu?
Na wewe wajipumbaza. Kwani achinjwa wapi? Si achinjwa hapa hapa shingoni.
Ah, mimi simaanishi hivyo. Namaanisha sehemu ya kunamia tukankili bila watu wa kutuona.
Basi kama vipi tutafute sehemu tukanchinje. Kwanza unacho kisu?
Ah, kisu kipo.
Ah! Haki kisu hicho wakakatia vitunguu.
Oh, huyu naye. Una masihara eh? Hakuna kisu kidogo. Ah.
Haya twenda chinjia tena.
Hapa mie naona cha kufanya hapa. Ah. Bora tumchinjie hapa hapa.
Hivyo? Haya.
Ngwie.
Bora munichukua msinichinjie hapa hapa. Maana mkinichinja hapa damu itaonekana, ila mkinichinja baharini damu itasambaratika. Wivi wakubwa nyienyi. Twawatafuta wivi wa hapa, kumbe nyie ng'ombe wote muwamaliza na mbuzi. Watovu adabu msiokuwa na adabu. Na bado huo mwanzo tu mutakiona cha ntema kuni.